Ndugu watazamaji wa hichi kituo popote mulipo, nina wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. The only language ambayo serikali hii ya William Ruto inaelewa ni maandamano. Maandamano yatafungia kabisa serikali njia za kukusanya ushuru, na mnaelewa Kenya yetu bila ya kukusanya ushuru serikali haitoboi. Na ndio maana uliona kipindi ambapo matatu sekta walipotangaza maandamano siku ya Jumatatu tarehe 18, serikali iliwaonga mpaka wakahakikisha kwamba Jumanne wamerudi kazini, kwa sababu they know the consequences of strike and protest. And I repeat this, the only language ambayo serikali inaelewa ni maandamano. Sasa wananchi wa Mbeere South upande wa Embu Kiritiri waliamua kuchoma afisi za Mbeere South CDF offices kama njia moja ya kulalamikia bei kubwa ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Wananchi wanasema kwamba haiwezekani ikawa kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto ikiongeza inaongeza kwa shilingi nyingi, lakini ikipunguza wanapunguza kwa shilingi 10. Mfano waliongeza 46 wakapunguza shilingi 10. It does not have any effect. Sasa wananchi hawa wakakasirika, wakachoma afisi za CDF za constituency ya Mbeere South. Kindly subscribe, like the video as you watch this clip.
Eh? Niko juu.
Ngojea, ngojea, ngojea.
Unajua, Nimejaribu kusoma maoni ya wananchi wa Kiritiri, Mbeere South, mahala ambapo afisi hizi ziliweza kuchomwa. Sio Kiritiri peke yake. Nimejaribu kusoma maoni ya wananchi wa Kenya wote kiujumla kutokana na visanga ambavyo vimetendeka baada ya maandamano na mgomo wa siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne tarehe 19 Mei. Nimegundua kwamba mambo ambayo yanachochea wananchi kuchukua hatua kama hizi ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ignorance. Mapuuza ya serikali ndio unapata kwamba yanachochea wananchi kuchukua hatua mikononi mwao, sheria mikononi mwao. Mfano, the government including the parliament walikuwa na kuanzia siku ya Ijumaa even the weekend kupunguza bei za mafuta, kwa sababu walipoongeza mafuta Alhamisi hivi Wakenya walianza kupiga kelele mitandaoni, oh, punguza, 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 ila serikali haikusikia. Kipindi ambapo waliongeza mafuta, the president was in Kenya, was in the country. Ijumamosi ndiye alitoka Kenya akaenda Azerbaijan, akaacha uzaa uzaa ukiendelea kutunga uzaa kwa taifa letu la Kenya. Sasa Wakenya wakajaribu kushauri serikali kwamba punguza jamani, hii bei ambayo mmeweza kuiweka inatuumiza sisi maskini, ila serikali haikusikia vilio vya wananchi. Sasa wananchi wanasema kwamba the ignorance ya serikali ndio ilifanya hasira za wananchi zikachemka. Mliona wananchi walichoma mambo mengi, afisi za UDA pande wa Makueni, mambo mengi yalitendeka kwa sababu ya ongezeko la bei ya mafuta. Even huyu mbunge mwenye anaitwa Ndindi Nyoro wa Kiharu, Ijumaa aliweza kuandikia serikali barua. In fact, aliandikia spika wa bunge la kitaifa barua akamwambia kwamba call the MPs from the recess waweze kuangalia hizi bei za mafuta, hapana, zitaenda kutesa wananchi. Walipuuza, they never took that seriously. Wananchi sasa wakasema kwamba basi inaonekana kwamba sauti peke yake ambayo mnakubaliana nayo ni maandamano. Sasa walipoingia barabarani wakaamua kwamba they will leave behind a mark that will force the government to act so fast. Ndiyo, serikali of course haikupunguza kitu ambacho Wakenya walikuwa wanataka. Wakenya walikuwa wanataka ile shilingi 46 ambayo waliongeza waondoe hiyo kabisa, lakini sasa serikali ikatoa shilingi 10 and this Matatu Owners Association chairperson and members wakaongwa wakakubali. They called off the strike and the protest. Ladies and gentlemen, sasa Wakenya wanasema kwamba the ignorance from the government and the ignorance from the members of parliament, hayo ndiyo yamechochea wananchi wakalipuka namna ile na wakachoma afisi za CDF. Namba mbili, Wananchi wanasema kwamba these members of parliament ndio huwa wanatumika kupitisha kitu ambacho kinaitwa miswada, haswa miswada mingi ambayo imeletwa ambayo imeongeza bei za mafuta. Kuna road maintenance levy ambayo imeweza kuwekwa kwa mafuta, kuna 8% tax ambayo imeweza kuwekwa kwa mafuta, na hayo yote yalipitishwa bunge likiwa wao ndio walikuwa wanapiga kura wakapitisha. Mambo kama hayo ndio yamekasirisha wananchi. Sasa ili kuweza kufanya serikali iact so fast, walichoma afisi za CDF. Number 3, wananchi wanasema kwamba kilichowakasirisha ni pale ambapo unapata kwamba serikali inaongeza bei za mafuta alafu rais anatoroka, ili kutaka kumuonyesha kwamba na wao wamekasirika, hawataki akikuja kuongeza bei alafu anatoroka, badala ya kukaa hapa nchini Kenya atafute suluhu, waliamua kuchoma afisi za serikali za CDF ambazo zilikuwa karibu na wao, ili kuambia rais kwamba next round ukijaribu kufanya hili alafu uondoke, wananchi wanaweza wakafanya kubwa. Ndio, ninajua kwamba hichi kitendo si kizuri, but this was the only way forward for Kenyans to communicate to the government, kwa sababu wananchi walisema kwamba the only language ambayo serikali inaelewa ni maandamano. Sasa mimi ninashangaa the way Wakenya wana unite Kenya nzima wakikataa hii serikali na wakikataa manyanyaso kutoka kwa hii serikali. Assume now hii serikali ikijaribu kumanipulate uchaguzi wa 2027, what will Kenyans do now? What will Kenyans do? Niambie hapa chini.